Jina anaitwa Reginald Priscus Paul Masawe. Natokea katika College of Humanity, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sisi hapa ambao unatuona mbele yako hapa, hii ni meza. Hii meza ina vitu malikale ambavyo vimetolewa katika mradi wa EACOP. EACOP ikiwa na maana East Africa Crude Oil Project. Kwa hiyo tuko hapa tarehe hii, tarehe 20, wiki ya research. Tuko hapa kwa lengo kubwa la kuonesha ni namna gani miradi au maendeleo yanaathiri malikale, kwa sababu vitu vyote ambavyo vinavyoona hapa hivi tumefanyia rescue kama kuvinusuru na kuharibika na miradi mbalimbali. Kwa hiyo vyote hivi vimepelekwa katika mradi wa EACOP, ambao ni bomba la mafuta linalotoka Uganda kuja Tanzania Chongoleani. Kwa mezani hapo nipo na wasaidizi wenzangu. Tukianza hapa tuna zana za mawe ambao ni kwa maana nyingine inaitwa Middle Stone Age pamoja na Stone Age. Hivi vifaa au hizi zana zilitumika na wazee wetu kuanzia miaka ya 4000 mpaka kuanzia miaka ya 400,000 samani mpaka 200,000. Lakini ukiachana na hizi zana za mawe, kuna pia zana za chuma ambazo zana za chuma zina matengenezo ya chuma yenyewe pamoja na matengenezo ya vyungu au vigae. Vigae hivi vilitengenezwa kwa ajili ya kubebea maji, kwa ajili ya kuwekea dawa au kwa ajili ya kupikia wakati wa kipindi hiki cha mawe. Hivi mbele yako haya hapa ni masalia ya vyuma. Tuna slagi hapa mbele, tuna kitu kinachoitwa tuya. Hii ni bomba ambayo ilikuwa inatumika, inaingia kwenye tanuru, ilikuwa inatumika kuingiza hewa au ya kuingiza hewa kuhakikisha kwamba ule mkaa ambao upo kwenye tanuru hauwezi kuzima. Pia huaga haya material au hizi zana tukishazipata huaga kuna utaratibu ambao unafanyika. Kwa mfano kuzichora, huaga kuna wataalamu kabisa huaga wanazichora kabisa kama zinavyoonekana hapa kwenye naniliu hapa zimechorwa hizi. Haya yote ni mawe yamechorwa, zote zana za mawe hizi zimechorwa ya kwa msingi inapendeza kama mnavyoona kwenye hili jalada. Pia ukiachana na hiyo michoro ya mawe, ina ambayo ni michoro ya pottery au vigae kama inavyoonekana hapa, kuna michoro ya mawe, kuna michoro ya pottery ya. Kwa hiyo kiufupi ambacho kimetuleta hapa katika siku hii ya wiki ya research ni kuonesha namna gani miradi hapa nchini kwetu Tanzania inaharibu malikale na kuonesha namna gani au kuelekeza watu ni vitu gani tufanye ili tuweza kuviokoa hivi vitu na kutunza historia ya nchi yetu.